Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Good morning good people, karibu sana. Hii ni AyoTV na mimi ni Janet Mesomapya. Karibu katika uchambuzi wa magazeti ambapo kila siku napata fursa ya kuziangalia zile habari zilizotokea kwenye kurasa za kwanza na kurasa za nyuma za magazeti ya Hard News, michezo, lakini pamoja na udaku. Na moja kwa moja nalo gazeti la Mwananchi ambapo habari yake kubwa inasema Mbowe akomaa na Rais Magufuli. Habari inatoka ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema Majaliwa aagiza wananchi wasizuiwe kuonyesha mabango. Saa mbili za bilionea Bill Gates ndani ya wilaya ya Muheza. Soma visa na mikasa ya mbuzi katika jiji la Dar es Salaam. Hizi ni habari zilizotokea kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi, na tukisoma kwa ufupi kuhusiana na hii habari inayoanzia ukurasa wa kwanza ya Majaliwa aagiza wananchi wasizuiwe kuonyesha mabango. Habari inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametaka mabango yanayoonyeshwa na wananchi kwa viongozi wa taifa wanapowatembelea yasiwe yanazuiwa kwa vile yanakuwa yanaeleza changamoto wanazokabiliana nazo. Majaliwa amesema hayo baada ya kuona mabango yaliyoinuliwa na wananchi kwenye mkutano wake wa wananchi mwishoni mwa juma lililopita mjini Sikonge mkoani Tabora, huku wananchi hao wakitakiwa kuyashusha. Hiyo ni habari inatoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwananchi. Tukipitia pia kwa ufupi habari inayotoka ukurasa wa 4 ya Mbowe akomaa na Rais Magufuli. Habari hii inasema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amemtaka Rais Magufuli kurejesha nyumba za serikali alizouza wakati wa utawala wa Benjamin Mkapa. Mbowe ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni alisema kama rais kweli anachukia ufisadi arejeshe nyumba hizo. Alipoulizwa kuhusu madai hayo, waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa alisema hajamsikia Mbowe. Hata hivyo, alisema hawezi kuzungumzia suala hilo kwa sababu hayo ni mambo ya kisiasa. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Kwa habari kamili unaweza kupata nakala yako. Gazeti la Nipashe nasema waziri alivyotua kiwandani kininja. Mmoja afa maandamano ya kibaguzi Marekani, madaktari kubanwa hospitali za binafsi. Lwandamina asema nina majembe, mgodi uliovumbuliwa kijijini wagombewa, wanafunzi Lake Vincent kurejea nchini Ijumaa. Na tukisoma kwa ufupi habari hii ya wanafunzi wa Lake Vincent kurudi nchini, habari inasema hatimaye wanafunzi watatu wa shule ya msingi ya Lake Vincent mkoani Arusha waliojeruhiwa katika ajali ya basi lililoua wenzao 32 Mei 6 mwaka huu wanatarajia kuwasili nchini Ijumaa kutoka Marekani walikokuwa wakipata matibabu. Wanafunzi hao ni Doreen Mshana, Sadia Awadh na Wilson Tarimo ambao walipelekwa nchini humo Mei 14 mwaka huu kupatiwa matibabu katika hospitali ya Mercy Medical iliyoko nchini Marekani. Pia habari hii ya waziri alivyotua kiwandani kininja inatoka pia ukurasa wa pili. Habari hii inasema waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Charles Mwijage alitua alfajiri katika kiwanda cha mafuta ya kula cha Maproco kinachomilikiwa na mbunge wa Morogoro mjini CCM Aziz Abood. Imeelezwa alifika kiwandani hapo alfajiri kwa lengo la kujionea maandalizi yanavyoendelea ya uzalishaji wa mafuta ya alizeti na mashudu. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kwa habari nyingi zaidi unaweza ukapata nakala yako ili kusoma zaidi. Gazeti la Habari Leo, habari yake kubwa inasema tutalipa madeni yote, asema Majaliwa. Chupa za plastiki kugeuzwa tofali, Magembe atumbua bodi ya hifadhi Pawaga, rais wa Misri atua leo.
Habari ya chupa za plastiki za geuzwa tofali inatoka ukurasa wa kwanza. Habari hii inasema wakati chupa tupu za plastiki za maji ya kunywa zikionekana kuwa adui wa mazingira, huku kwa kiasi fulani zikitoa ajira kwa vijana wanaokota na kuziuza kwa kampuni zinayeyusha bidhaa hizo, kundi la akina mama nchini limeibuka na ubunifu wa kipekee. Wanawake hao wanatumia chupa hizo kwa ujenzi wa nyumba imara na za kisasa badala ya matofali yanayotengenezwa kwa saruji na udongo na kisha kuchomwa kama ilivyoelezeka katika maeneo mengi. Hiyo ni habari inayotoka ukurasa wa kwanza wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ile ya tutalipa madeni yote kama alivyosema Waziri Mkuu Majaliwa. Habari inatoka ukurasa wa tatu na inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali italipa madeni yote ya watumishi ambayo yamehakikiwa na kukutwa kuwa ni halali. Amenukuliwa akisema Mheshimiwa Rais John Magufuli alisitisha malipo sababu ya zoezi la kubaini watumishi hewa. Sasa kazi hiyo imekamilika. Yale yaliyobainika kuwa ni halali yatalipwa. Tunataka watumishi mfanye kazi ya kuwahudumia wananchi kwa bidii, alieleza Waziri Mkuu Majaliwa. Hiyo ni gazeti la Habari Leo. Gazeti la Tanzania Daima, Chadema yasema Sumaye amefanyiwa unyama. Tambwe Mgeja wamshukia JPM wahoji kwa nini hachukui mashamba ya marais wastaafu. Roma Mkatoliki afichua siri alivyotekwa. Kiama cha wapiga debe daa leo wenyewe walalama. Mzee Kilomoni out Simba. Chadema yaja na mkakati kabambe. Na kwa ufupi kidogo kwenye hii habari ya Chadema yasema Sumaye amefanyiwa unyama. Habari inatoka ukurasa wa 4, nayo inasema Chadema, yani Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kimesema Waziri Mkuu mstaafu na kiongozi wa chama hicho Frederick Sumaye amefanyiwa unyama kwa kupokwa mashamba yake kwa sababu za kisiasa. Baadhi ya viongozi wa Chadema waliozungumza na Tanzania Daima jana walisema serikali ya John Magufuli inafanya kila iwezalo kuhakikisha inawapunguzia nguvu za kiuchumi wapinzani ili mwaka 2020 Chama cha Mapinduzi kipate ushindi kirahisi. Habari nyingine inatoka ukurasa wa kwanza ni ile ya Roma Mkatoliki afichua siri. Msanii Ibrahim Musa maarufu kama Roma Mkatoliki ametoa wimbo akieleza kuwa watu waliomteka na kumtesa miezi michache iliyopita ni askari. Msanii huyo na wenzake watatu Moni Centrozone, Bin Laden na Ima walitekwa usiku wa Aprili 5 mwaka huu na watu wasiofahamika na kuonekana siku tatu baadaye katika mazingira ya kutatanisha. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Gazeti la Mtanzania habari yake kubwa inasema Tanzanite ya mabilioni yatoroshwa, ukiukwaji wa sheria ya madini 2010, minada, kodi vyatajwa. Habari inatoka ukurasa wa 4. Odinga awataka wafuasi wake wasiende kazini. Wafanyakazi 150 wa hoteli kubwa Zanzibar wapoteza ajira. Watoto watundu hatarini kupata ugonjwa wa kifafa. Simba yakaribia kuandika historia. Hiyo ni gazeti la Mtanzania. Tukipitia kwa ufupi habari hii kubwa ambayo inatoka ukurasa wa 4 ya Tanzanite ya mabilioni ya torosho. Habari hii inasema madini ya vito vyenye thamani kubwa yanayopatikana Tanzania pekee, Tanzanite, yamekuwa yakitoroshwa nchini kwa njia za panya na minada na kulikosesha taifa mabilioni ya shilingi. Kutokana na utoroshaji huo, Tanzania imejikuta ikiwa nyuma ya mataifa ya India na Kenya ambayo ndiyo yanaongoza duniani kwa usafirishaji wa Tanzanite. Marekani ndilo soko kubwa la madini hayo ambayo huuzwa nchini humo yakiwa tayari yamekatwa na kusafiwa. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Nikiemea magazeti ya michezo, tunao gazeti la Mwanaspoti ambapo habari yake kubwa ni Julio asema Yanga wanatuzuga, Simba watambia TFF mpya, Mourinho si kwa mikwara hii. Hiyo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Mwanaspoti kama unavyoona, na ukurasa wa nyuma wa gazeti hili habari yake inasema noma, mzimu wa Neymar watua kwa Coutinho. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Champion habari yake kubwa inasema Simba SC yatenga bilioni 4 za ubingwa, Simba yaifuata Yanga SC Zenji, beki Yanga SC asema nitawekwa mfukoni.
Beki Yanga SC asema nitawaweka mfukoni Okwi na Kichuya. Mzee Kilomoni apigwa stop, avuliwa uongozi Simba. Lukaku hatari, Maniu ya ua. Mkuranga waitaka nyumba ya Global. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Champion. Ukurasa wake wa nyuma inasema Lukaku hatari aisee. Klopp anawa mikono kwa Coutinho. Chelsea yazomewa nyumbani. Hilo ni gazeti la Champion kwenye kurasa zake za mbele na nyuma. Gazeti la Bingwa habari yake kubwa inasema Simba yatenga bilioni 3 kuimaliza Yanga. Niyonzima awatibua wazee wa Yanga. Zenji Samatta apiga mbili Ulaya. Ninja aweka rekodi ya aina yake. Huo ni ukurasa wa kwanza wa gazeti la Bingwa. Ukurasa wake wa nyuma unasema Lukaku atupia mbili Man United ikiua West Ham. Rooney afurahia rekodi ya mabao 300. Hilo ni gazeti la Bingwa. Lakini pia magazeti ya Udaku yametufikia ambapo unaweza ukayaangalia na kupata nakala yako kujua nini kimeandikwa kwenye magazeti haya. Na mpaka hapo tunafikia mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo. Bila shaka umejua nini kimeandikwa kwenye magazeti haya. Habari hizi pia utazipata kwa ufupi kwenye website yetu ya millardayo.com. Usisite pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Janet Mesomapya na kutakia siku njema.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.